Wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Ndo Yanga, oh Afrika, ndo Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga, oh Afrika, ndo Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga, ndo Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga, oh Afrika, ndo Yanga watoto wa Jangwani.
Bwana,
Do.
hao ndo Yanga Afrika. Na sasa ukipita mitaani kule, ili goma ndo linapigwa kila kona, waambie sisi ndo Yanga.
Du.
Sio wameshinda wananchi, wanajipiga kifua namna hii, yani wanaenjoy na ushindi wao.
Ay, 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 ay. Ah!
Bwana uko vizuri?
Alafu ukiangalia scoreboard pale inasoma 3-0. Mpaka sasa hivi yani scoreboard inasoma 3-0. Kwa walivyotakata uwanjani, kwa burudani murwa. Bwana, hivi watakuja kweli?
Bwana hatari kwa moto huu wa Yanga Afrika ni hatari.
Ah, watakuja? Hatari kubwa. Hatari kubwa sana.
Bwana Yanga ya moto bwana.
Ah, inatisha.
Yanga ya umeiona vizuri ama ulikuwa unasinzia wakati Yanga Afrika wanacheza?
Ah, mimi nimeitazama. Wewe, asa unasinziaje?
Bwana tuanze hapa.
Unasinziaje?
Kina Pacome tumewazoea. Unanipata vizuri eh?
Kabisa.
Niseme labda hakina nani?
Wakina Max Nzengeli ni mambo yao wanayafanyaga siku zote.
Tumewazoea. Unanipata vizuri?
Ndiyo kabisa.
Mimi nataka tutazame maingizo mapya. Nini hasa ambacho umekiona? Tutazame mchezaji mmoja mmoja. Unajua Yanga hatari babu. Hebu twende, nani ni nani kwa mchezaji mmoja mmoja, hasa maingizo mapya?
Ah! Bwana, kiukweli Romain Folz kuto kucheka kwake tumegundua kwa nini Romain Folz hacheki na wowote.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ile timu ambayo imeweza kutambulishwa leo na kwa uwezo tuliouona kwa maingizo mapya, kama Romain Folz akiwa mtu wa kuchekacheka, itakuwa inampa tabu sana kwenye kupanga listi.
Ndio. Yes. Ndio. Okay.
Yaani maingizo mapya yameweza kutuonyesha kitu ambacho watu wengi sana wali expect, lakini wameenda mbali zaidi ya matarajio ambayo watu wengi waliweza kuyategemea.
Kabisa. Kabisa.
Hivi wewe uliamini Dumbia anaweza kufanya maajabu ambayo ameweza kuyafanya? Ni mchezaji ambaye tunaona katika touching zake no complication, no tough area, ability kubwa katika akili, skills kubwa sana katika receiving ya boli, lakini pia katika utulivu mkubwa sana timu pale ambapo inataka kuanza kushambuliwa.
Yeah. Ndio.
Yaani tunaiona ile 4-3-3 ya Romain Folz inaanza kuwa induced kuanzia kikosi cha kwanza ambacho amekipanga, kikosi cha pili ambacho amekipanga na kikosi cha tatu ambacho anakipanga. Rotation ya wachezaji ambao ameweza kuiweka, walioanza dakika za kwanza, waliokuja katikati, waliokuja kumaliza, wote tunaona ile approach ya mwalimu inakuwa selected, approach ya mwalimu inakuwa haisalitiwi hata kwa mara moja. Yaani ni uwezo ambao wa tofauti sana ambao umeweza kuonyeshwa.
Okay.
Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kufanywa na wakina Ecua ni balaa la ajabu.
Yes. Ndio.
Unaona kabisa kwamba tunamaliza mechi, kila mmoja akisema uanze kuizungumzia Dar es Salaam Young Africa, unasema kwamba ule moto ambao walikuwa wameumalizia umekuja kukolezwa zaidi.
Yes, na watu hawatakagi maneno mengi, wanasema ili asieleze tuseme ni wonderful.
Kama yes, so wonderful.
Iendelee kuizungumzia Yanga Afrika na kuambia bwana wonderful.
Kabisa kwa kile ambacho ameweza kukionyesha, very wonderful. Na ukiangalia kwa Andy Bobwa Boyel, the way alivyokuwa akikaa katika maeneo yake husika, the way alivyokuwa akifanya timu kuwa na stability kuanzia eneo la mwisho la kushambulia, kuifanya timu iwe stable. I say, hii Yanga ina balaa.
Yanga ina hatari.
Na kitu ambacho mimi nakiona kabisa kwamba unaweza kuizungumzia Yanga kwa kile ambacho anakifanya kuwa ni best ni kwamba Andy Boba Boyel amekuja kuongeza chachu na ubora wa Prince Dube unaanza kuonekana.
Yes. Bwana, Yanga Afrika hiyo, Yanga Afrika, Yanga Afrika, Yanga Afrika inaendelea pale pale ilikoishia. Uwezo wao si wa kutilia mashaka, kiwango bora kweli kweli. Bandari leo wameonyeshwa kwa nini wanaitwa Yanga Afrika na kwa nini walifika fainali ya kombe la shirikisho, lakini Yanga Afrika wanaendelea kuonyesha kwa nini wamekuwa mabingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa nini wamekuwa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Kabisa. Kabisa.
Hii ndiyo Yanga Afrika. Unaweza pia nawe drop comment yako hapo chini ukatuambia ni kwa namna gani umeiona Yanga Afrika, na utuambie bila shida yoyote wala shaka unaiona wapi Yanga Afrika msimu huu na Yanga Afrika msimu uliopita, au Bandari si kipimo sahihi? Yote hayo tunayataka hapo chini, uendelee ku drop comment yako. Lakini wakati tunaendelea pia kuzungumza hapa, tunakukumbusha tu ya kwamba Simba na Yanga watakutana tarehe 16.
Kabisa. Du.
Sasa kama mlizitazama timu zote mbili vizuri, kumbuka tarehe 16 lazima mtu apasuke. Hii haina sare wala suruhu.
Hiyo inaitwa 3 days to come.
Yes. Hii haina sare wala nini?
Wala nini? Mshindi lazima apatikane.
Si kuna ngao pale, lazima iondoke.
Sasa
Bwana, ukitazama mchezo huu tumezungumza mengi, namna ambavyo wachezaji walivyocheza, namna ambavyo umewazungumza wachezaji wa kimataifa walivyoongeza vitu. Nani man of the match kwako?
I say. Mimi unajua matamasha ya mara nyingi sana huwa napenda sana kutazama approach ya mwalimu ipoje, na kwa sababu hili ni tamasha na kila mchezaji lazima acheze, kila mchezaji lazima aweze kuonyesha.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni kweli wachezaji wa Yanga wamecheza vizuri zaidi, lakini mimi upande wangu Romain Folz anasalia kuwa man of the match kwa sababu hii mechi ilikuwa ni ya Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Yeah.
Bandari walialikwa kwa ajili ya kuja kuchagiza siku ya mwananchi, na mwandaji mkubwa ni Dar es Salaam Young Africa.
Okay. Yes.
Kwa upande wa pichi, man of the match anasalia kuwa kocha, kwa maana ya kwamba tumeona the way alivyoweza kuwaamini wachezaji wote, kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kucheza kwa asilimia kubwa kwa dakika chache chache ambazo wameweza kuzicheza, lakini imeonekana kabisa kuwa ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africa imeweza ku maintain kile kitu.
Kabisa. Ndio. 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 Wakati Diego anakuja hapa kushangilia, leo ndo nimejua Diego ni timu gani. Tulifanya kipindi cha Simba baada ya game. Sikuona mbwembwe hizi. Kwa nini leo Diego anakuja hapa anashangilia kwenye kamera namna hii baada ya ushindi wa Yanga Afrika?
Kwa mimi hapo ukiniambia nichambue.
Sasa hapa pia napata picha na kukatisha, napata picha. Ndio maana wachezaji wake wengi wanahusishwa na Yanga Afrika.
Ndio. Ambao anawa manage.
Ndio maana naona miongoni mwa wachezaji, kwa sababu dirisha kubwa wachezaji wake watatu wamesajiliwa kwenye timu za ligi kuu, wachezaji watano ambaye yeye anaweza kuwa meneja moja kwa moja au yupo kwenye ile cheni.
Ndio.
Kwenye hao watano, watatu wameenda Yanga Afrika.
Ndio.
Unanipata vizuri eh?
Ndio.
Kumbe meneja na mahaba.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Kwa upande wa Diego, kitu ambacho amekifanya, nilikuwa namwangalia toka kipindi tunaitazama ya mechi, alikuwa ni mtu ambaye amefurahishwa sana na performance ambayo imeweza kuonyeshwa.
Kabisa.
Kwa upande wake yeye atakuja kusema kwenye vipindi vijavyo kwa maana gani kwamba yeye ameweza kufurahishwa zaidi na mchezo ambao umeweza kuchezwa kwa uwezo wa mtu binafsi binafsi.
Anakuja hapa Diego. Anakuja hapa. Yes. Okay.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba ameona wale wachezaji ambao walikuwa wakipigiwa chapuo kuweza kuondoka, ambao yeye anawasimamia, na kuna wengine ambao yeye ameshawishi wameweza kuingia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na uwezo ambao ameweza kuuonyesha leo.
Yes.
Naamini Diego anafurahia mara mbili kwamba sasa anatengeneza cementation ambayo next time Yanga wakitaka kuongeza mkataba basi atakuwa na donge nono zaidi kwa wachezaji wake.
Ndio. Ndio. Bwana sawa, tutazame sasa kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi tarehe 16 kwa hiki Yanga alichokionyesha.
Ndio.
Na hapo nataka mashabiki wa drop comment zao hapo chini.
Ndio.
Timu ya Yanga iko ilichokionyesha na Simba tuliona. Mtazamo wako itakuwa ni mechi aina gani? Nani anakwenda kufa mchana kweupe Benjamin Mkapa?
E bwana Cisco, mimi nasema hili na hili kama inawezekana liweke katika answer zako za kumbukumbu, ni kwamba Dar es Salaam Young Africa ukichukua kikosi kile kile ambacho kimefanya maajabu, mchukue DG Diarra, mweke golini pale, mchukue Israel Patrick Mwenda mweke namba 2, mchukue Shedrack Isaka Boka mweke namba 3, mchukue Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca waweke center back pale katikati, mweke Mudathiri, mweke Duke Abuya, pembeni mweke Pacome Peodoh Zouzoua, mweke Maxi Mpia Nzengeli, pale juu mweke Prince Mpumelelo Dube, mweke Clement Walid Mzize.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Kikosi hiki bwana Cisco, kwa jinsi ambavyo mimi naiona Dar es Salaam Young Africa wakikutana na Simba, Simba anakufa mapema kabisa.
Du.
Hapo hujamuhusisha Musa Balakonte, hujamuhusisha Mohamed Doumbia, hujamuhusisha Lassine Kouma,
Hujamuhusisha Lassine Kouma, hujamuhusisha pia Celestine Ekue, hujamuhusisha pia beki wangu yule pale, hujamuhusisha pia beki wangu mwingine Frank Helsinki.
hujamuhusisha Mohamed Hussein Shabalala, Frank Asiki,
Yaani hapo wewe umewataja wachezaji ambao
yani hujamweka Edmund John, hujamweka Offen Chikola, yani hao wote yeah.
kiufupi tuwatoe wachezaji walioingia. Yaani Yanga Afrika ingie ile iliyomaliza msimu.
Yes, huwezi yani Huwezi kuona Yanga wakiwa wanapoteza.
Yaani ile ilomaliza msimu.
Sasa ilomaliza msimu, walosajiliwa msimu waweke pembeni.
Acha walosajiliwa msimu huu. Mm.
Uone, yani uone wakubato, yani wakubato na hii Yanga.
Du.
Kwa sababu unaanza kusema kwamba haya, katika ile backline yao kulikuwa na Shefondo Maloni, hayupo.
Mm. Yeah.
Amekuja mgeni.
Mm.
Mgeni style ambayo anaicheza, ukikutana na bull striker kama Clement Mzize ambaye anakuja tafu, anakuja speed, anakuja na kila kitu, itakuwaje? Unaye Pacome Peodoh Zouzoua anakufanya uweze kufanya makosa zaidi maeneo ya pembeni.
Yeah. Mm.
Anakuja akiwa speed, anakuja akiwa na skills, anakuja akiwa na nguvu, itakuwaje?
Mm.
Unajiuliza maswali.
Mm.
Tunaye Maxi Mpia Nzengeli ambaye tumemuona anakuja speed, anakuja na skills, itakuwaje?
Yes. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nakwambia bwana Cisco, hifadhi kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kile kile ambacho kiliweza kuchukua ubingwa na kumfunga Simba Sports Club goli 2 mechi ya mwisho, kikija kucheza tarehe 16 Simba anakufa tena.
Ndio. Yes. Mm. Du.
Lakini pia tukisema tuongeze balaa lingine kwamba tumweke Musa Balakonte.
Mm.
Musa Balakonte akija akiongezeka pale atataka kuja kuapprove what right kwamba yeye ni chaguo sahihi kuja kureplace nafasi ya Khalid Aucho.
Ya Khalidi Aucho.
Kwa hiyo hatari itakuwa kubwa zaidi. Yule bwana atafanya sliding tackling hata sehemu ambayo
Bwana yule fundi wa kuslide yule jamaa unajua yule.
ndio nakwambia.
Zile tackling zake hatari.
Na hicho ambacho na hiyo silaha hiyo ambayo kwa Khalid Aucho haikuwepo kwenye sliding za Aucho nyingi zinakuwa sio clean tackling.
Yeah. Mm.
Akifanya sliding tackling nyingi alikuwa anafanya madhambi, lakini kwa huyu mwamba tackling zake nyingi akiwa anazifanya zinakuwa ziko well organized, zinakuwa ziko very safety kwa upande wa timu, very safety kwa upande wake, very safety kwa upande wa opponent ambaye anakuwa na mpira. Kwa hiyo mimi nakuambia kama maingizo mapya yataamua kuwekwa tarehe 16, sioni Simba ikiwa na nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri mbele ya Dar es Salaam Young Africa.
Sawa. Yes. Mm.
Lakini kwenye mpira Simba anaweza akapata matokeo kama Yanga akiamua kutokuwa serious.
Yes. Mm.
Lakini kama kwa kauli ya rais wa Yanga tunakwenda kuwashughulikia, hii kauli ikienda kweli kuwashughulikia na wachezaji wakisema tunakwenda kuwashughulikia, Pacome Peodoh Zouzoua kuna kibonzo chake kingi kinatembea sana mtandaoni.
Kuwashughulikia ile kauli ile. Mm. Mm. Mm.
Anaenda mazoezini alafu anafanya hivi, alafu anatembea hapa. Kama akifanya hivi kweli na zile bleach zake, sioni Simba.
Inakuwa hatari, lakini mimi imeniuma sana. Unajua watu wa Simba wamemind sana ile neno la kushughulikiwa alozungumza rais. Hii inaweza kawa test nyingine ya nje ya uwanja, mechi inaweza kawa ngumu sana.
Kabisa. Kabisa.
Sikwambii yote, tunaishia hapa hapa bana.
Kabisa.
Mengi tumezungumza baada ya kuchanganya mchezo wa Yanga. Bwana, mchezo wa Yanga leo umefanya kila mtu abaki mdomo wazi namna hii. Yanga Afrika hakika wamebaluza, wamenyoosha, wametuonyesha mpira unavyotakiwa kuwa. Mimi naitwa Cisco Steven Mapunda hapa amezungumza mengi na mazuri. Sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Uncle Vuma, lakini nakusii endelea kupata bati bora kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote kwa bei nafuu mno. Kwa heri.